Wagalatia 3:2-3 hadi 2-5. Lakini nimetia version ya Swahili Zanzibar pale, sio Swahili ya Kongo. Ninasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla ya kujaliwa imani, sheria ilitufanya wafungwa, tukingojea imani hiyo ifunuliwe. Basi hiyo sheria ilikuwa kama mlezi wetu mpaka alipokuja Kristo, ili kwa njia ya imani tufanywe waadilifu mbele yake Mungu. Lakini kwa vile ile imani imekwisha fika, sisi hatuko tena chini ya mlezi. Kwa njia ya imani ninyi nyote mumekuwa watoto wa Mungu kwa kuungana na Kristo. Ninyi nyote mliobatizwa mkaungana na Kristo ni kama vile mmevaa Kristo. Hivyo hakuna tena tofauti kati ya Myahudi na Mgiriki, mtumwa na mtu huru, mwanamume na mwanamke. Nyote ni kitu kimoja kwa kuungana na Kristo Yesu. Ikiwa ninyi ni wa Kristo, basi ni wazawa wa Abrahamu, mtapokea yale aliyoahidi Mungu. Neno la Bwana. Amina. Huduma ya Yesu haina sehemu zinazoelekea wamoja na kukatazwa kwa wengine. Nilifurahia hii tafsiri ya Kiswahili wakati anatumia neno kitu kimoja kuliko kusema tu mmoja, anasema mumekuwa kama kitu kimoja. Tumekuwa taifa la Mungu, si taifa la Wayuda tena, wala si taifa la Wanande, wala si taifa la Watembo, wala si taifa la Waamerika, wala si taifa la Bashi, lakini tumekuwa taifa la Mungu katika Kristo Yesu. Tumeunganishwa kama kitu kimoja. Hata kama ninaishi katika mwili, lakini uzima ninao sasa katika mwili kwa sababu nimevalishwa Kristo. Sasa uzima wangu umekuwa uzima wa imani ya nani? Mwana wa Mungu, kwa sababu nimefanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwetu kwa kweli mwanamke anasumbuliwa. Kwetu mwanamke anadharauliwa. Anadharauliwa katika mazingira yetu ya mashariki ya Kongo. Kwa nini? Katika usomi wa vitabu vya historia niliona kwamba mabadiliko yalianza wakati tunakutana na Waarabu, na baadaye mabadiliko mengine yakatokana na ukoloni. Karne la 19 ni karne ambamo Afrika ya Kati pamoja ikiwemo mashariki ya Kongo tunakutana na huyu mtu ambaye anaitwa Tipo Tip. Katika historia walikuwa wanasema walikuja kuwinda wanaume na kuwinda vile vile tembo, lakini nilishangaa kukutana Stanley anasema kile ambacho waliwinda si tembo tu au wanaume wakubwa wakubwa tu, lakini waliwinda hasa wanawake na watoto wadogo wadogo. Kwa nini wanawake? Wanawake walikuwa wanaenda wanauzishwa Katika harem za wasultani. Unajua harem ni nyumba kubwa ambayo tajiri Mwarabu sultan anakuwa na wanawake wengi na anaweza kujifurahisha nao jinsi anavyopenda. Alafu wanawake walikuwa wanaenda wanauzishwa katika harem. Alafu katika ile hali ya insecurity, reflex yetu ilikuwa sasa kuanza kuficha mwanamke nje, na ilidumu miaka mingi. Sasa tukiendelea katika karne ya 19, Leopold anakamata nchi yetu kama mali yake. Nikienda haraka ili nimalize, kwa sababu mimi ninawaza tunaweza kuelewa kwamba ni jambo la muhimu kuinua wanawake katika hali ambapo serikali imechafuka kweli. Kanisa linabaki tumaini ya jamii. Njia ya kwanza ya kumuinua mwanamke ni kumrudisha nafasi yake pahali watu wanaoelimishwa, yaani shuleni. Katika kanisa tunajua kama labda kama tunaweza kudharau jambo lile na kama tunaweza kunyamaza, lakini katika kanisa wanawake ni nguvu kubwa. Wanawake ni wengi kanisani kwa sababu ni wao wanatii mwito wa Bwana kwa wingi, si kwa sababu ni wengi katika jamii. Hapana. Kanisa, tunapoingia kanisani wanaenda kupatikana wengi. Tukiingia katika chumba cha siasa ambao wanakusanya wanasiasa, kwa sababu wanadharauliwa kule, hawataonekana sana. Mara ninakutana na watu ambao wanasema, wakati unasema juu ya wanawake, mbona wanawake wao wenyewe wanakataa wanawake wengine? Ni rahisi kuelewa jambo hili. Wao vile vile kama sisi wamegonjwa ugonjwa wa kumdharau mwanamke. Alafu anayeweza, sisi kama kanisa tukielewa, alafu tutamuinua mwanamke. Namaliza na neno hili. Nilipoingia katika Institut Biblique Baptiste, sikukutana mwanafunzi mwanamke hata mmoja. Niliuliza vijana, kwa nini wanawake hawako miongoni mwenu? Walisema kwa sababu ya jambo la kumkubali mwanamke kama mchungaji, basi wanaanza kukua découragé. Hivi ni mila inabadilika kufuatana na wakati na mambo inayojitokeza. Tunaweza kubadilisha mila. Sisi kanisa la Yesu Kristo tunaitwa kutetea haki ya wale wanaodharauliwa na kuwainua katikati yetu, kwa sababu waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Tuwarudishie nafasi yao, na Mungu atuwezeshe hiyo. Amina.
Wamisioneri wa kwanza walikuwa wanakamata wasichana wanawapeleka kwa mission wafundisha, na hao wasichana walisoma Biblia, na tena ilikuwa kwamba walimu wote walipooa walipaswa kuoa mmoja wa wale wasichana waliokuwa kwa masomo ya Biblia ya mission. Kwa sababu gani? Kwa sababu walisema wakati mwalimu iko kumji yake akienda, mama anaweza akafanya kazi zote zenye baba angelifanya. Mama alifundisha, alihubiri ku 1930, donc tuseme depuis 27 30 na kadhalika, alifanya ile kazi. Kwa mwaka Wa 1968, sababu watu wanasema wazee hawapendi wanawake. Nataka mrekebishe jambo hili. Baba zetu Sheikomia, Ndondoli, Chimbesa, Chisochi Mulemba, Salatiel Musiyiro, mnawajua wote. Ni wao waliongoza shirika letu na waliruhusu wanawake kuhubiri. Hii ilikuwa nini? Wababa walitaka kututayarisha kwamba siku moja mama atakuwa mchungaji. Baada ya kuendelesha jambo ambalo baba zetu walianza, sisi tunalitupilia mbali na hatupendi hata kusikia, na mtu akisema jambo hili mara moja tunamzomea. Wandugu wapenzi, Mungu atusaidie na atusamehe. Amin.
Karibu President.
Mila yetu tokea zamani hainyanyase wanawake. Mwanzie kuneno la kwanza mutabia yetu ama lugha yetu ya Mashi. Ukisikiliza wanawake majina wanawapa ya kwanza, bamingi ba mama yetu na batate ni bado banabuchi. Beba nayo anabuchi. Nabuchi signifie mwenye analeta miel. Ukisikia asali wanaingia wanamuita wa nabintu, maana analeta mwenye wanamuleta banankafu, maana wanaleta ngongo. Majina yao haikuwa ya kuwanyanyasa. Na muangalie na nyinyi mufanye etude ya malugha, maneno ya wanawake mu malugha zetu, muangalie kama zilikuwa na maana yake gani. Kitu cha pili, mila yetu ama tabia yetu inaendelea na majina tunawapatia Mungu. Na ninapenda tujifunze lugha ama neno ambayo tunawapatia Mungu na mwanzilishi linguistike yake. Warafiki zangu na wababa zangu, mniambie jina la Mungu mkinande ni nani? Nya? Nyiwe mnajua Kinande kunishinda. Nya ni nini? Mwenye anazaa. Sasa munieleze ule Nyamuhanga angali Mungu mwenye anazaa na mwanaume amekwisha kuzaa. Ndio wanaume na wanawake ndio wanazaa. Nilipenda tuelewe sana yale maneno ili tuyaangalie namna gani tunaweza kusema